Funika macho yako tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunakuinua Mungu, tunakutukuza na kukubariki Mungu. Tunasema asante kwa ajili ya neema yako na kibali chako ambacho umekiachilia kwetu tena jioni ya leo, ili wana wako, watoto wako, watumishi wako tuweze kuisogelea madhabahu yako takatifu sana hapa katika usharika wa Ebeneza. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunashuka na kunyenyekea tukiomba toba na rehema. E Bwana, ikiwa lipo jambo lolote ambalo linasimama kama uovu mbele yetu, ambalo linazuia tusiweze kusikia sawasawa na mapenzi yako, tusiweze kuelewa yaliyo makusudi na mapenzi yako uliyoyakusudia jioni hii ya leo. Mungu, tunaomba toba na rehema. Tunaiachilia ile damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari, hiyo damu yako Yesu Kristo inayonena mema, tunaiachilia sasa ikapate kutusafisha kabisa, tukapate kuwa safi, ili tunapoisogelea madhabahu yako hii takatifu Bwana, tukapate kuja mbele zako katika uzuri na utakatifu wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, karibu utamalaki, ibada hii ni ya kwako. Karibu sasa ukaseme na watoto wako, useme na kanisa lako, nami ninajiweka wakfu e Bwana mbele ya madhabahu yako itakatifu, ukanitumie kama chombo chako sawasawa na lile kusudi ambalo umelikusudia jioni hii ya leo kwa kila mtumishi wako na kila mtoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. E Mungu, tunapokwenda kuanza sasa tafakari ya neno lako, tunakwenda kuanza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema na kibali ili niweze kusimama kwenye hii madhabahu takatifu kwa ajili ya kuwa mnenaji wa neno la Mungu jioni ya leo. Hivyo ninamtukuza Mungu sana kwa neema hii. Ninajua wako walimu wengi sana wazuri, wako wahubiri wengi sana wazuri, ila ni neema tu ya Mungu ambayo imenistahilisha niweze kusimama mbele yako. Haleluya. Na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji kiongozi na uongozi wake wote kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama kwenye hii madhabahu. Mungu awabariki sana. Na pia ninawashukuru washarika kwa kuwa tayari kuja nyumbani mwa Bwana jioni ya leo kwa ajili ya kuja kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu ama kuzungumza na Mungu wetu jioni ya leo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu nyumbani mwa Bwana. Mungu aweze kusemezana na sisi kila alichokusudia kusema nasi jioni ya leo. Haleluya. Somo ambalo tunatembea nalo linasema ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nina imani waliotangulia wamezungumza na sisi mambo mengi sana sana, na nisingependa kurudi nyuma. Ninatamani tusogee mbele kile ambacho Mungu amekusudia kuzungumza na sisi jioni ya leo. Haleluya. Na jioni hii ya leo ninaomba utaandika, kwa wale ambao unaandika, andika ushuhuda wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Narudia, ushuhuda wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikuombe tu uniruhusu Leo tufanye mazungumzo, tusifanye mahubiri, bali tufanye mazungumzo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kichwa cha somo jioni ya leo kinazungumza na mimi, kinazungumza na wewe juu ya udhihirisho wa huyu Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia tukaongezewa pale, Mungu anasema ushuhuda wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa huyu Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikotoka huko tumesikia mambo mengi sana ambayo watumishi wa Mungu wamezungumza na sisi juu ya ushuhuda wa huyu Roho Mtakatifu katika maisha ya kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tumesikia kwamba huyu Roho Mtakatifu ndiye anayemdhihirisha Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tusogee kidogo leo mbele kidogo sana, tunapoona huu ushuhuda wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, lakini ndani yake kuna udhihirisho wa huyu Roho Mtakatifu kwenye maisha ya huyu Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba ufungue kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na mstari wa 16. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari ule wa 16. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi, na mimi ninakutangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Biblia yako imeandikwa hivyo, eh? Haleluya. Neno la Mungu linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi milele. Sasa kuna mambo ya kiufundi pale kwenye Biblia yako, naomba utazame. Anaanza anasema, nami nitamwomba Baba. Ukiangalia lile neno Baba, ameanza na herufi kubwa, Baba. Maana yake anapoanza na herufi kubwa, anayetambulishwa sio baba wa hapa duniani aliyekuzaa, ni Baba wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na vyote unavyovijua na usivyovijua, vilivyo hai na visivyo hai. Haleluya. Alafu akaendelea tena akaweka koma pale, akasema naye atawapa msaidizi. Ukiangalia pale msaidizi ameanza na herufi kubwa. Haleluya. Biblia yako iko hivyo, eh? Haleluya. Sasa anapoanza na herufi kubwa, maana yake hilo jina linalotajwa sio la kawaida, sio jina dogo. Haleluya. Ni jina ambalo linapewa heshima kwa kuanza kutambulishwa na herufi kubwa ya mwanzo. Haleluya. Alafu akaendelea akasema msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona mawazo ya Mungu ni mazuri sana kwa huyu anaitwa mwanadamu. Mawazo ya Mungu ni mazuri sana kwa huyu anayeitwa mtu. Haleluya. Mawazo ya Mungu ni mazuri sana kwa huyu anaitwa mwana wa kwake ama mtoto wake. Haleluya. Anamwazia nini? Anamwazia huyu anapoondoka Yesu Kristo hapa duniani asibaki yatima. Bwana Yesu asifiwe. Asibaki yatima. Ndiyo maana anazungumza juu ya habari ya kumletea msaidizi ambaye atakaa na yeye milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotutambulishia kwa neno lake namna hii kwamba anatuletea msaidizi ambaye atakaa na wewe, ambaye atakaa na mimi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukitambua neno hili kwamba ni la kwako na ukalibeba ukaliweka ndani yako, hakuna namna yoyote ambayo utajihisi umepungukiwa. Hakuna namna yoyote ambayo utajihisi kuna namna ya mapungufu katika kazi yako, katika maisha yako, katika namna yoyote ile ya kibinadamu ambayo unatembea. Kwa nini? Kwa sababu unaye msaidizi ambaye atakaa na wewe hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu ukisogea tena mbele kidogo, ile ile Yohana 14, nenda mstari wa 26 uone tena kitu kingine Mungu anachozungumza. Ninatamani tuzungumze. Ninatamani tuzungumze. Ile ile Yohana 14, Yohana 14 ule mstari wa 26 tuliangalia wa 16, sasa tusogee mbele kidogo tuone ule mstari wa 26. Ukiangalia ule mstari wa 16 anasema hivi, nami nitamwomba Baba, ni Yesu anazungumza. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sasa angalia ile 26 anasema nini? Anasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Naomba nirudie. Neno la Mungu linasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo msaidizi yupi jamani? Nenda kule kwenye ule mstari wa 16. Umeona? Alianza kuzungumza kwamba anatuletea msaidizi. Haleluya. Sasa hapa anaendelea kumtambulisha huyo msaidizi kwetu, kwangu mimi na wewe. Haleluya. Anasema lakini huyo msaidizi, ameanza tena kwa herufi kubwa, umeona pale? Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote. Akina nani hao? Ni mimi na wewe, na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni upendo wa namna gani ambao Mungu anakupenda wewe na mimi. Tupewe msaidizi ambaye atakaa na sisi hata milele. Na zaidi ya hapo, tupewe msaidizi ambaye yeye Mungu mwenyewe anampeleka kwa jina la Kristo aje kwetu. Haleluya. Na huyu msaidizi atufundishe na kutukumbusha yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake Mungu anachokitafuta, anatupa msaada. Isifike mahali tukakwama. Na huu msaada ni huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaletewa. Haleluya. Ambaye tulipewa, tupo naye, ataendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufundisha. Huyu Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana, lakini nazungumza kwa hizi ambazo zimetajwa hapa. Haleluya. Kazi zake ambazo zimetajwa hapa ni kwamba atatufundisha yote, sio moja, yote. Bwana Yesu asifiwe. Na atatukumbusha yote ambayo Yesu Kristo alizungumza na sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unisikilize. Kuna wakati tunapita kwenye mazingira fulani ambayo kimsingi kuna watu tunaanza kuwalaumu, hasa kwenye makanisa. Viongozi wanaweza wakaelewa hili. Inafika wakati mtu anasema ana Yesu, ameokoka, lakini ukimwangalia vaa yake tu inakataa hana Yesu. Si tuko pamoja? Tembea yake tu inakataa hana Yesu. Si tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu nisaidie. Iko hivi, mtu akiwa anamjua Mungu, oh, Roho Mtakatifu tupe lugha nyepesi. Sikiliza, iko hivi, tumesema tunazungumza, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaka kuyajua mapenzi ya Baba, haleluya, tunapotaka kuyajua mapenzi ya Baba ni ngumu sana mimi nianze kupeleleza kwa mwanadamu anijulishe mapenzi ya Baba. Ni ngumu sana. Ninaweza kuyajua mapenzi ya Baba kwa kumtafuta Baba mwenyewe mwenye mapenzi yake aniambie mapenzi yake. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu mtu anasema ameokoka, huyu mtu anasema anamjua Baba, huyu Mtu anasema anamjua Mungu wa miungu, Mungu aliye hai. Anasema anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu miongoni mwa sifa alizo nazo ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alifundisha sana juu ya habari ya utakatifu. Haleluya. Sasa niambie, kama kweli huyu mtu ana Mungu, kama kweli huyu mtu ameokoka, inakuwaje anakaa kanisani na kimini skirt kiko huku, alafu mchungaji kule, mtumishi wa Mungu kule anapata shida hata kuangalia huku? Yaani mpaka tuanze kupeana matangazo kwamba tuvae nguo zenye heshima. Si tumeambiwa Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha yote? Sio lazima mchungaji aanze kuhubiri hapa, mtumishi aanze kuhubiri, jamani tuvae nguo ndefu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye ataanza kukuambia nguo gani uvae, mahali gani uvae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni pagumu kidogo hapo eh? Nikanyaga waya wa umeme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiamua kutembea sawa sawa na Mungu anavyotaka tutembee, maanake lazima tutamruhusu Roho Mtakatifu akae na sisi kwenye maisha yetu. Maanake akae ndani yetu na sisi tukae, Yesu Kristo akae ndani yetu na sisi tukae ndani yetu. Tukikaa hivyo, Roho Mtakatifu atatembea na sisi, alafu atatufundisha na kutukumbusha yanayotupasa kuyajua na kuyatenda kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona huyu mtu bado anavaa kinguo kifupi, anawapa shida watumishi wanaokaa. Unajua, pata picha kama ni wewe umekaa kule, halafu huyu amevaa kinguo kifupi, anatafuta nini? Tusaidiane tu, anatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake hasa ni nini anapotuvalia kinguo kifupi? Lengo lake hasa ni nini? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Na neno linatuambia wazi kabisa kwamba Roho Mtakatifu miongoni mwa kazi ambazo atafanya kwenye maisha yetu atatufundisha. Na Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu, sifa yake, jina lake ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata zungumza yake kukupa maelekezo namna ya kuenenda kwako, namna ya kuzungumza kwako, namna ya kuketi kwako, namna ya kutembea kwako, maanake atazungumza kwa sauti ya upole mno. Haleluya. Anapozungumza kwa sauti ya upole namna hii, ni wajibu wa kwako wewe na mimi kudaka hilo na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu fulani ananunua kinguo fulani kifupi, anajua kabisa kwamba hichi kanisani hakikubaliki. Haleluya. Lakini anasema kwa sababu ni kipya, mama fulani akanione na fulani akanione kwamba na mimi nimevaa nguo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta Mungu atuone, sio wanadamu watuone. Haleluya. Tunatafuta Mungu atuone. Jionyeshe kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, Yesu Kristo anapozungumza na sisi kwamba atatuletea msaidizi, anamwomba Baba atupe msaidizi, na huyo msaidizi atakaa katika majukumu haya makubwa mawili ambayo anazungumza kwa mujibu wa mistari hii. Kitabu hichi cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26 anasema atatufundisha yote na kutukumbusha yote ambayo Yesu alituambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati fulani unaweza ukawa unahangaika, unatafuta neno la kusema mahali fulani ambapo umeshtakiwa. Wewe nenda mbele za Bwana alafu mwambie Mungu, nifundishe neno la kusema kwa wakati ambao wewe unataka niseme. Na wakati mwingine anaweza kukwambia unyamaze, unajikuta umenyamaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema ushuhuda wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo uko hivi. Ni pagumu kidogo hapo upaelewe tu. Roho Mtakatifu anisaidie. Sikiliza. Ngoja nikupe ushuhuda, unaweza kukusaidia. Nazungumza maisha ya kwangu. Haleluya. Siku moja ninatoka Arusha.
Ninaenda Singida, nipo na bosi wangu. Sijui unaelewa hichi kitu nikisema hivi. Ninaomba usikilize kwa makini, itakusaidia. Ninatoka Arusha ninaenda Singida, nipo na bosi wangu. Zamani sana 2005. Nipo na bosi wangu. Alafu tupo na dereva, manake dereva anaendesha gari, bosi amekaa hapa, alafu mimi niko nyuma. Tuko pamoja eh? Haya. Tukaenda tukafika Babati, wanaojua Babati. Baada ya kufika Babati, ghafla ilikuwa ni saa 11 na madakika, wakasema hebu tusimame hapa tule, alafu kwa muda huu tukila tuna uwezo wa kwenda Singida. Enzi hizo ilikuwa hakuna lami. Tunaweza kufika Singida labda saa 4 usiku, saa 5 au saa 6. Akasema gari ni mpya. Anasema kuna shida gani kwani? Si hamna shida. Tukakaa tukala chakula. Sasa tumemaliza kula chakula, alafu tunamalizia vinywaji pale, wanasema tulipe bili tuondoke. Bosi wangu ndo anazungumza. Alafu ghafla moyoni mwangu nikakosa amani. Sasa naanza kutafuta kwa nini ninakosa amani? Kwa nini ninakosa amani? Wakati namuuliza Mungu kuna nini, ndipo Mungu ananiambia safari ya usiku huu si salama. Afu namgeukia bosi wangu namwambia ninaomba tusisafiri saa hizi, tusiendelee na safari, maanake tulale hapa Babati. Afu anasema haiwezekani, tunaenda Singida, na lengo ilikuwa tufike Singida. Alafu kwenye gari kuna milioni kama 30 au 30 na mimi ndio nimepewa ile begi nimeshikilia hapa. Alafu unamwambia tulale, anagoma, anakuambia hapana, tunakwenda. Nikarudia mara ya pili akakataa, mara ya tatu akakataa. Nikamwambia mheshimiwa, begi lako hili hapa, ila mimi siendi. Afu angalia, ndio ugali wako huko hapo, hebu angalia hapo. Atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Natamani uone Roho Mtakatifu anapokuwa na huyu mtu, kuna mambo makubwa mawili ambayo huwa anayafanya pia: kuweka uzito kwenye moyo wa huyo mtu panapokuwa na hatari, ili asifanye hicho kitu, lakini kuweka wepesi kwenye moyo wa mtu panapokuwa na jambo jema aweze kulifanya tena kwa wakati. Sasa saa hiyo mimi nina uzito, ninaugua moyoni, alafu unamwambia usiende na begi nimempa. Unajua alinitazama kwa hasira akaniambia, wewe basi, kwa sababu nakupenda baki, unatakaje? Nikamwambia mimi naomba unipe nauli ya basi tu na kulala gesti, nilale gesti leo alafu kesho nije. Shilingi ngapi? Akahesabu akanipa. Hawa wakapanda gari wakaondoka. Walivyoondoka sasa nikakosa amani, nikasema ninaondoka, ninaenda wapi? Naenda kutafuta gesti wapi? Lakini nikasema kwa sababu ni saa 12 naelekea, ngoja nikae hapa niangalie mpira kwenye TV, alafu giza giza likianza nikatafute mahali pa kulala nilale, halafu kesho niendelee na safari. Naamini wale wamekwenda. Kwa nimekaa pale naangalia TV, giza linaanza, nashangaa mtu anakuja ananigonga kwenye bega. Nageuka kuangalia ni bosi wangu. Namuuliza vipi, ananiambia unajua tumekosa amani kabisa. Tumeenda Babati, kama kuna mtu ambaye kufika ukiwa unaelekea Singida, kuna mlima fulani mdogo huwa wanauita Mabanki. Ehe. Sasa wanapoanza kupandisha ule mlima wakakosa amani, alafu gari ikakosa nguvu, gari mpya. Sasa wanapoona habari ya namna hii kwenye mioyo yao ikawa mizito, dereva akamwambia, hey, mzee, hapa tusiende, hata mimi nimekosa amani. Naye anasema aisee, turudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaporudi wananikuta pale, halafu ghafla wanasema hebu twende tukatafute mahali pa kupumzika. Tukatafuta mahali tukalala. Patano letu ilikuwa tuamke saa 10 kamili usiku tuondoke tuendelee na safari. Tunaamka saa 10 kamili, tunaingia kwenye gari, tunakuta pancha tairi ya mbele. Kwa hiyo ikabidi tuchukue spare tairi tufunge, alafu ile iliyoharibika tuiweke, tutafute namna ya kuziba huko mbele ya safari ama tuende tu. Lakini tunataka kuondoka, nikaambia sasa ikipata pancha tena njiani manake tunakaa. Si hatuna spare nyingine, ni hii tu. Tunafanyaje? Nikaambia tupite humu tutafute, japokuwa bado ni usiku, tuulize ulize wapi tunaweza tukaziba. Lakini mlinzi anasema mkienda sheli fulani pale huwa wanafanya masaa 24 watawazibia. Tukaenda pale wameziba tairi, imewasumbua mpaka saa 1 kasoro. Alafu tunaondoka sasa saa hiyo saa 1 kasoro, nina amani na wao wana amani. Nimekumbatia tena lile begi. Tumepandisha ule mlima baba, tunaanza kushuka kule chini, ukiangalia gari ni nyingi mno, alafu na za polisi na vimulimuli. Tukaanza kuwa na hofu, kuna nini? Lakini tukasogea, tunafika pale, Ukiangalia gari zingine zimelala ubavu, zingine zimetobolewa risasi. Ikabidi tusimame sasa na sisi kuuliza, wanasema hey, jana saa 1:30 usiku limetokea hili, gari zimetekwa hapa, watu wamenyang'anywa hela, wengine wameuawa wale kule. Haleluya! Kuna kitu umeelewa hapo? Kuna kitu umeelewa eh? Kusikiliza, wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuletea uzito kwenye moyo wako usifanye jambo fulani ili kukuokoa, na ndicho ambacho alikileta kwetu. Haleluya! Na kama tusingetii, maanake hata wale wasingetii wangeenda, kingewapata cha kuwapata, maanake ile pesa ingeenda, na yamkini hata ile gari kwa sababu ilikuwa ni mpya ingeenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tu kukukumbusha nikwambie hivi, Roho Mtakatifu amezungumza mangapi na wewe? Roho Mtakatifu amekuletea habari za mambo mangapi? Umetii? Bwana Yesu asifiwe. Na unisikilize, Roho Mtakatifu anasema na kila mtu, haijalishi ana dhambi au hana dhambi. Roho Mtakatifu anasema na kila mtu. Haleluya. Usije ukasema Roho Mtakatifu anazungumza na yule tu aliyeokoka ambaye hana dhambi. Haya, akina sisi tuliotoka kule ambaye tulikuwa hatumjui hata huyu Yesu, tungepataje hiyo neema ya kuja huku kwa Yesu kama Roho Mtakatifu anazungumza na watakatifu tu? Haleluya. Narudia, Roho Mtakatifu anazungumza na kila mtu, lakini kile kiwango anachozungumza na kila mtu kinategemea imani alionayo yule mtu kwa Mungu wake. Kuna mtu anajiuliza, inakuwaje sasa huyu mwenye dhambi anakuwa na imani gani? Sikiliza, hata akiwa ana dhambi, anahubiriwa, anasikia neno la Mungu, hiyo ni kwenye TV, mahali popote linapita, kuna sehemu anadaka kidogo kidogo. Haleluya. Mwangalie yule kahaba, alijuaje wale wapelelezi kwamba ni watumishi wa Mungu waliomtembelea nyumbani kwake? Bwana Yesu asifiwe. Alijuaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwango kile cha imani, kiasi kile unachomwamini Mungu ndicho kinachoamua umsikie Mungu kwa kiwango kipi. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango kile cha imani unachomwamini Mungu ndicho kinachoamua umsikie Mungu kwa mapana yapi, kwa marefu yapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni hivyo, ndiyo maana wanafunzi wanamuuliza Yesu, wanamwambia utufundishe kuomba. Alafu anaanza kuwaambia muombeje, mkitaka kusali msali, anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Nikuulize swali, kwa nini hakuwaambia salini hivi Mungu wetu uliye mbinguni? Kwa nini aliwaambia salini hivi Baba yetu uliye mbinguni? Alafu anawaambia Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini hakuwaambia salini kwamba Mungu wetu uliye mbinguni? Ulishawahi kujiuliza hilo? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kujiuliza hilo? Sikiliza, tunaposema Mungu wetu maanake ni Mungu wa wote, Baba yetu hapa pamoja. Lakini nikiwa peke yangu maanake ninasema baba yangu. Anapowaambia salini hivi Baba yetu uliye mbinguni, maanake anajaribu kuwarudisha kwenye mahusiano ya mwana na baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapowakumbusha warudi vile, manake anawarejesha kwenye mahusiano ya mtoto na baba, baba na mtoto, baba na mwana. Haleluya. Mzazi na mwana. Haleluya. Kwa hiyo ili niweze kumsikia kwa urahisi na kumwelewa kwa urahisi baba yangu, ni lazima niwe na mahusiano ya karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na mahusiano haya ya karibu kati yangu mimi na huyu baba yangu, kati yako wewe na baba yako, manake yanajengwa kwenye muda. Unawekeza muda kiasi gani wa kuzungumza na baba yako? Unawekeza muda kiasi gani wa kusema naye?
Unawekeza vitu kiasi gani kwa ajili ya baba yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja mchungaji alizungumza kitu fulani kigumu sana, sijui kama tunakumbuka kwa wale tuliokuwepo, akasema hivi, kuna ile sadaka ya shukurani ya wiki, tunaikumbuka eh? Sadaka ya shukurani ya wiki. Alafu ikawa ni kitu cha kushangaza kidogo. Sadaka ya shukurani ya wiki inafunguliwa kwenye bahasha, inakutwa mtu ametoa shilingi 500. Alafu ukimwangalia nguo alizovaa ni zaidi ya shilingi 100,000. Kiatu alichovaa ni zaidi ya shilingi 100,000. Si tunaelewana hapo? Alafu ukienda ukiangalia tena kwenye uwakili, naye ametoa akizidi sana shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu Mungu aliyenilinda wiki nzima, Mungu aliyenitunza wiki nzima, Mungu ambaye amenipigania wiki nzima, Mungu ambaye amenitetea wiki nzima, ninakumbuka na kumshukuru kwa kumpa shilingi 500. Amekupigania kwenye mangapi na amenipigania kwenye mangapi? Alafu hii ni kwa wiki nzima, ninamkumbuka na kumpa heshima kwa shilingi 500, kumwambia Mungu asante kwa ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema, mchungaji anapoleta tangazo kwamba tutatoa shukurani ya namna hii, mfano akasema wiki ijayo tutatoa shukurani kwa ajili ya labda ya misioni, kwa ajili ya jambo fulani, huwa unatafakari nini? Anatusemesha juu ya hiyo sadaka, huwa tunatafakari nini mimi na wewe? Hata kama amesema tutatoa 500 500, huwa tunatafakari nini mimi na wewe? Alafu jaribu kuangalia na huu mfano ambao aliotoa mchungaji kwamba kwa wiki nzima mtu ninamkumbuka Mungu na kumshukuru Mungu, kumwambia asante kwa mke mzuri ulionipa, asante kwa mume mzuri ulionipa, asante kwa watoto wazuri ulionipa. Ni wema, wengine watoto wao wanasumbua, wa kwangu hawasumbui. Mungu asante, nakupa shilingi 1000. Sisi tunatafakari vizuri, tunaona hapo eh? Haleluya. Halafu tumeshaandaliwa tutoe sadaka kiasi fulani Jumapili ijayo. Sikiliza, Mungu hana shida na hiyo 10,000 ulionayo. Hana shida na hiyo 500,000 ulionayo. Mungu ana shida na moyo wa kwako. Ile sadaka ni kibebeo cha moyo wako, uupeleke huo moyo mbele za Mungu. Yeye ana shida na huo moyo, akazungumze nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokupa maelekezo ya hiyo sadaka, maanake anajaribu kuipima hiyo imani yako, kuichekesha, itikiswe, inaweza ikahimili kubeba hiyo sadaka ya kiwango hicho na ukatoa. Mbona nimeanza kufundisha sadaka? Roho Mtakatifu nisaidie. Kuna mtu anavuka. Sikiliza, sikiliza. Kuna mtu unafanya kazi, unashughulika na mambo mengi tu, lakini kiwango unachopata sicho ulichokuwa unatarajia. Kiwango unachopata sicho ulichokuwa unatarajia. Unatamani usogee uende mahali fulani, ndiko ilikuwa tarajio lako, lakini hufiki. Hufiki. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Uaminifu kwenye utoaji. Uaminifu kwenye utoaji. Fungu la 10 mimi ninatoa Edson. Inawezekana ninatoa lakini kuna mapungufu. Haleluya. Haleluya. Fungu la 10 kweli mimi Edson ninatoa. Inawezekana ninatoa lakini ninatoa kwenye mapungufu. Yapi? Yapi? Ninapewa sadaka na mtu. Baada ya kupewa ile sadaka, alafu na mimi ninaila yote. Alafu mimi nategemea kwamba ni ile niliyofanya kazi kwa jasho nikapata ndio nimtolee Mungu sadaka. Ni kipato chochote unachopata. Chochote unachopata, huo umepewa na mtu tu, umebarikiwa, toa sehemu ya 10, sio ya kwako tena. Mungu anasema hiyo ni yangu. Si ni sawa baba? Anasema hiyo ni yangu. Sasa kama anasema ni ya kwake, kwa nini wewe unaichukua? Au kwa nini mimi naichukua? Haleluya. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Wana heri sana yule anayependa kutoa. Tumebarikiwa vingapi? Tunagawana na wenzetu.
Unajua baba, mimi huwa ninawaza, tunasema hivi, kweli hata kama tuna mishahara ya 200,000 mbili, tungekuwa ni waaminifu tunatoa fungu la 10, kanisa lingekuwa wapi? Tungekuwa tuna wajane wanahangaika kanisani? Tungekuwa tuna yatima wanahangaika? Na tungekuwa na miradi mikubwa sana kwenye kanisa. Vijana ambao hawana kazi wangekuwa wanaajiriwa kanisani. Lakini tunakosa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linatuambia vizuri kabisa kwamba Roho Mtakatifu ambaye tunapewa atatukumbusha yote, atatufundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Atatufundisha yote na atatukumbusha yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kwako na maisha ya kwangu, na udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kwako na maisha ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba tusogee kidogo. Naomba tuangalie kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari ule wa 8. Kumbuka tumetoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16, ambapo inatuambia nami nitamuomba Baba, ni Yesu anazungumza naye, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa huyo msaidizi ambaye Yesu Kristo anamuomba Baba atupatie, atakaa na wewe, atakaa na mimi hata milele. Kwa hiyo hivyo ulivyo, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe, na Yesu Kristo kwa neno lake ameahidi kwamba atakaa na wewe, atakaa na mimi hata milele. Haijalishi una dhambi, haijalishi hauna dhambi, haijalishi unaumwa, haijalishi wewe ni mzima, haijalishi ni masikini, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni mnyonge, umetengwa, uko katika hali gani, ila ninachojua na ninachotaka kukwambia ni kwamba Yesu anasema yeye atamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Manake atakupa wewe na mimi, atawapa sisi, tutapewa msaidizi. Haleluya. Na huyo msaidizi atakaa na wewe, atakaa na mimi hata milele. Haleluya. Alafu akaendelea Yohana 14:26 anasemaje? Yesu Kristo anaendelea anasema, na huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Kumbuka huko mwanzo amesema atakaa na sisi hata milele. Haleluya. Haleluya. Mimi huwa nasema hivi, wakati mwingine huwa ninawaza hivi, na leo ninawaza kwa sauti mpaka na wewe unasikia. Nawaza nasema hivi, hivi huyu mama inakuwaje anapata shida kwamba mume wake ni mzinzi? Inakuwaje? Inakuwaje anapata shida kwamba mume wake ni mlevi? Inakuwaje? Na huyu baba inakuwaje analalamika mke wake yuko hivi, yuko vile, yuko vile? Inakuwaje? Inakuwaje? Si kama unajiuliza kama mimi ambavyo huwa najiuliza. Inakuwaje? Halafu inakuwaje Mungu ndiye anayeunganisha hiyo ndoa hapa madhabahuni? Haleluya. Anawaunganisha yeye. Inakuwaje baada ya muda mfupi wanaachana, anasema huyu mwanamke hanifai, huyu mwanaume hanifai, hilo ni jizi, hilo ni sijui ni malaya, hilo sijui ni maneno chungu nzima magumu mazito. Inakuwaje? Ama anasema Mungu hapa, huyu kutoka kwa Mungu. Ina maana Mungu alifanya kazi gani hapo madhabahuni? Na tumeambiwa tuna msaidizi, si ndio? Sasa mwanzo nilimwonaje kwamba anafaa nikamchukua nikawa naye, alafu hapa namuona hafai? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Haleluya, wana wa Ebeneza. Amen. Pagumu kidogo hapo eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nitakuwa nimemwacha njia panda. Ngoja nilizungumze hili. Ngoja nilizungumze tunapoelekea kumalizia. Haleluya. Si Mungu ndiye aliunganisha hiyo ndoa? Si ni yeye shahidi? Si ni yeye amekufanya uwe ni ubavu wa yule, si ndio?
na yule akamfanya kuwa ni mume wake, si ndio? Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka yule ametoka kwenye familia nyingine na wewe umetoka kwenye familia nyingine. Ana malezi ya kwake na wewe una malezi ya kwako. Ana mila na desturi za kule kwao na wewe una mila na desturi za wapi? Za kule kwako. Sasa sikiliza, nao wataambatana. Nao wataambatana ni process, ni hatua. Kwa kama ni hatua, maanake inahitaji uvumilivu hapa katikati ili ifikie hatua ya kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema kuna hatua, maana yake kuna vitu watavipita. Kuna vitu watavipitia. Lazima umvumilie huyo mwenzi wako. Unapomvumilia unamwombea kwa Mungu. Akivuka lazima na yeye anatakiwa apite kikombe ulichokinywa wewe na yeye atakinywea lazima. Maana yake kuna kujuana tabia, umjue yukoje, umvumilie, uende naye. Haleluya. Na yeye hivyo hivyo. Alafu hapo ndipo mtafikia kwenye kuambatana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema na mimi nataka niwe na mke kama fulani au na mume kama fulani. Omba Mungu akupe wa kwako. Haleluya. Au usije ukasema niwe na ndoa kama ya fulani. Hujui kikombe alichokinywea kikoje. Mwombe Mungu akupe maarifa na hekima ya kuvuka salama kwenye kikombe chako. Haleluya. Kitabu cha Matendo ile sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Naomba nirudie. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa unisikilize vizuri hapo hapo. Ile Yohana Mtakatifu 14:16 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ni maombi ya Yesu Kristo kwetu mimi na wewe kwamba Baba atuletee msaidizi na huyo msaidizi akae na mimi akae na wewe hata milele. Lakini akaendelea tena Yesu Kristo ule mstari wa 14 ile sura ya 14 tena mstari wa 26 anasema, na huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Atawafundisha maana yake wengi, mimi na wewe, na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Alafu akaendelea kwenye hichi kitabu cha Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria na hata mwisho wa dunia. Tunaweza tukasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Ilazo yote na katika mkoa wa Dodoma wote na katika nchi ya Tanzania na ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utafakari vizuri hilo neno. Narudia kwa mara ya mwisho. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Anasema mtakuwa mashahidi wangu, maanake mimi na wewe tutakuwa mashahidi wa Yesu. Haleluya. Maanake hapo ulipo, alafu anza kupanua mipaka, alafu endelea kupanua mipaka mpaka ifikie Ilazo yote, panua mipaka mpaka ifikie Dodoma yote, panua mipaka mpaka ifikie nchi ya Tanzania yote, panua mipaka mpaka ifikie ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo malengo ambayo Mungu anayo kwangu na kwako. Maana yake ile neema ambayo amekupa, umemjua Yesu, hiyo neema uitumie na watu wengine wamjue huyo Yesu wako. Kama Yesu amefanyika baraka kwako, maanake afanyike baraka na kwa mwenzako. Haleluya. Maanake Mungu anataka tuanzie pale tulipo.
Hebu naomba tu tujaribu kuwaza, jaribu kuwaza tu kama mimi ambavyo ninawaza. Jaribu kuwaza tu hivi. Kama Mungu Yesu anatukumbusha kwenye neno lake, anasema atatuletea msaidizi ambaye atatufundisha yote. Haleluya. Atatuletea msaidizi ambaye atatukumbusha yote. Haleluya. Alafu anasema huyo Roho Mtakatifu atatujilia, ile nguvu yake itatujilia juu yetu. Haleluya. Haleluya. Atatufanya sisi kuwa ni nini? Ni akina nani? Ni mashahidi. Haleluya. Na kisha tufanya kuwa sisi ni mashahidi, tuenee wapi? Kuanzia pale tulipo. Hebu jaribu kuwaza, kama Mungu amekupa pumzi wewe na mimi leo, tuachilie leo, si ndio tunasikia neno hili leo? Sasa pata picha, kama Mungu aliwaza ufanyike baraka kwenye familia unayotoka, watu wamjue Mungu kupitia wewe. Toka umemjua huyo Mungu wako, Mungu alikusudia pengine familia yako yote iwe imekwisha kumjua. Alafu waza mpaka dakika hii, je, hiyo familia unayotoka wanamjua Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninawaza hivi, sio kitu chepesi kusema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sijui Mungu wa Daudi, sijui Mungu wa Elia. Sio kitu chepesi. Kuna kitu cha ziada walifanya mpaka wakahuisha mahusiano yao na Mungu wao, mahusiano yao yakakua kati yao na Mungu wao. Baada ya yale mahusiano kukua, ndipo Mungu akajifunua kwenye maisha ya kwao. Haleluya. Na alipojifunua huyo Mungu, maisha ya yule mtu yalibadilika na wale watu wote walio pamoja na yule mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuwaze tu, kwa neema hiyo Mungu aliyokupa kuzaliwa kwenye hiyo familia, ni wangapi wanamjua Mungu wako? Ni wangapi wanamjua Mungu wangu? Hapo kazini Mungu alipokuweka, ni wangapi wanamjua Mungu wako? Na wanakujua pale kazini kama nani? Wanakujua pale kazini kama nani? Kwenye hiyo biashara unayofanya wanakujua kama nani? Si tunatafuta kumdhihirisha huyu Roho Mtakatifu? Si ndicho tunachotafuta? Si ndicho tunachotafuta? Haleluya. Manake tukisimama kumdhihirisha huyu Roho Mtakatifu, yeye ndio anayetutambulisha. Kuna majina utaitwa ambayo yanawakilisha ufalme wa Mungu, wanakujua kama nani? Kwenye hiyo ofisi unayofanya, kwenye hiyo biashara unayofanya, kwenye hiyo kazi unayofanya, wanakujua wewe kama nani? Nilianza nikazungumza sentensi nzito sana, nikasema hivi, anapovaa kinguo kifupi huyo mtu anakuja kanisani anatafuta nini? Na ndani ana Roho Mtakatifu. Hivi Roho Mtakatifu anakaa mahali pachafu? Walizungumza watumishi waliotangulia, haleluya. Walisema Roho Mtakatifu anakaa wapi jamani? Mahali pasafi, si ndio? Na Roho Mtakatifu ana hekalu, ni sawa? Si tunafahamu hekalu lake ni lipi? Hili hapa, hili lijumba hili ulilonalo, hili lijumba ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Haya, ukilivalisha nguo likaonekana liko uchi, unalipa heshima hilo hekalu la Roho Mtakatifu? Haya, huyo uliyembeba ndani huyo Roho Mtakatifu unampa heshima kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tunazungumza eh? Nilisema tunazungumza eh? Sasa sikiliza. Tukimpokea Yesu Kristo, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Haleluya. Sisi tunakubaliana hicho? Halafu likishatendeka hilo, anaendelea anasemaje kwenye haya tuliyozungumza? Yohana 14:16 anamuomba Baba atupe msaidizi. 14:26 anazungumza maneno magumu sana kwamba huyo Roho Mtakatifu atatufundisha yote. Maana yake tukiwa na Yesu ndani, Roho Mtakatifu yupo huku ndani. Haleluya. Na tukishakuwa na huyu Roho Mtakatifu, tegemea kuongozwa na wewe, usijiongoze mwenyewe. Na ukitegemea maongozi ya Roho Mtakatifu, maana yake iko hivi, iko hivi. Kwenye hii safari ambayo nilikusimulia ya Singida, haleluya, tulikuwa tunaenda Singida, nilichokiona ilikuwa ni kitu kigumu sana. Wakati Mungu anaweka uzito moyoni mwangu tusiende ile safari, tulale. Ni kweli ilikuwa ni pagumu sana moyoni, ni kuugua.
Unaona hatari. Sasa kwa wakati ule sikuwa namjua Mungu sana. Mimi niliona japo sio kitu cha kawaida. Kuna msemo watu wanasema machale amenicheza. Machale yako wapi nionyeshe? Nisaidie tu yako wapi? Hayo machale yaliyokucheza unisaidie yako wapi? Wewe umeyaonea wapi? Haleluya. Ni msemo ambao tumezoea, watu wanasema machale alinicheza pale, nikapita hivi nikawa salama. Sio machale, ni Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu tu tunakuwa hatujajua pale, ni Roho Mtakatifu ndiye anayesema na sisi, afu yule mtu anakuwa salama. Sasa wakati nimepata neema ya kuja kusimama leo, ninamuuliza Mungu juu ya habari ya somo la leo. Mungu akanifundisha kitu kigumu sana, akaniambia hivi, akanikumbusha huo ushuhuda. Akaniambia unakumbuka hichi? Alafu akaniambia kitu cha kujifunza. Wengi mmekuwa mnatembea hivi. Sasa Mungu anapozungumza sentensi ni nzito sana hii na ni ngumu sana. Anaposema wengi mmekuwa mnatembea hivi, maana yake pamoja na mimi. Sijui kama unaelewa. Anaposema wengi mmekuwa mnatembea hivi, maana yake ni pamoja na mimi na wewe. Si unaisikia hii sauti? Na wewe inakuhusu. Ila inaanza na mimi kwanza. Wengi mmekuwa mnatembea hivi, aje tumekuwa tunatembea hivi kwamba tunaanza kupanga mipango ya kwetu kwanza. Tukishaipanga mipango ya kwetu ndio tunaenda kwa Mungu kumuomba. Tunaomba nini? Sijui kama kuna mtu ameelewa hapo. Si tunataka